Baraza liboreshe huduma ya afya ya wanyama kwa kushirikisha sekta binafsi, simamie kuhakikisha kuwa wafugaji wanapata huduma, chanjo, dawa sahihi, ikiwemo kuondoa watoa huduma wasio na sifa, yaani vishoka. Aidha, kuanzia leo natoa katazo kwa watu wasio na sifa, yaani vishoka, kutoa huduma ya afya ya wanyama. Ni marufuku kabisa, ni marufuku kabisa katika nchi yetu. Tena tukikutana na mtu anaitwa vishoka, na marekebisho haya ya sheria ambayo mnayoyafanya haya yakajibu hili agizo langu. Tunapomkamata mtu anaitwa vishoka na anadili na afya za wanyama, sio kosa tu hilo la faini, lazima aende kwenye compensation ya mifugo hiyo, kwa sababu mtu ambaye sio professional, maana yake lazima kama anatoa chanjo, hatatoa chanjo sahihi, hatatoa dozi sahihi, hatatoa dawa sahihi, na hivyo pia hasara atakayoipeleka kwa mfugaji, maana yake ni kwamba atapeleka vifo kwa mifugo, atapeleka udhaifu wa afya ya mifugo, atapeleka vifo vya mifugo na atapeleka hasara kwa mfugaji. Kwa hiyo sio kulipa tu ile faini pamoja na vitu vingine, tumweke mpaka eneo la compensation la hasara ambayo kishoka anawapelekea wafugaji. Na wananchi wetu waelimishwe mara kwa mara kuhakikisha kwamba wataalamu wa mifugo ni wapi, ili waweze kuwatofautisha na hawa vishoka. Na muda wote muhakikishe kabisa kwamba moja ya jukumu kubwa la hii Baraza la Veterinari ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma sahihi, huduma sahihi ya afya ya mifugo yao. Baraza lifute usajili wa madaktari wote ambao wameshindwa kulipa ada zao kwa mwaka kwa mujibu wa sheria ya veterinari. Nilivyokagua orodha ya msajili, kulikuwa na asilimia nadhani walikuwa kama 25 tu madaktari waliokuwa wamelipa ada zao. Swala la udaktari ni swala nyeti. Mtu kulipa ada yake ni commitment yake katika kutekeleza majukumu ya professionalism yake. Kwa hiyo kitendo cha yeye kutokulipa maana yake kunaleta walakini katika utekelezaji wa majukumu yake. Sasa watu kama hawa wafuteni mara moja, muwaondoe kwenye orodha na wasiruhusiwe kutekeleza majukumu yao. Baraza liendelee kufanya ukaguzi wa ufanisi kwa watendaji na kutokusita kuchukua hatua kali kwa wale wanaovunja miiko ya kazi ili kuhakikisha uwepo wa uwajibikaji kazini katika sekta.